Tu hivi hivi. Ndio maana hatumuuzi Mungu, hauzwi. Yule anayeuzwa yule kobeka tu shingoni, nenda naye. Wewe usamehe usisamehe, yeye yuko humu shingoni. Mwenyewe unamvaa na mwenyewe unamvua. Huyu wa kwetu huwa hatumvai tu. Kwa matendo yako anakuja kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapompendeza kwa njia zako, unapompendeza kwa tabia zako, anashuka na kukaa ndani yako. Hujiviki kwa sababu umemnunua kwa hela yako. Huwa hanunuliwi. Anakuja kwa kupendezwa na wewe. Anasema wakati Yesu anabatizwa, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Na wewe unapotembea katika sheria zake na kuyaishi haya anayoyasema hapa, anakuja yeye mwenyewe anakaa ndani yako, anakutambulisha kwa watu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Hatumnunui shilingi 1000. Bei gani zile rozari? 1000 eh? Sasa yule wewe watu. Mungu wa mbingu na nchi, lazima ujue kusamehe na lazima ujue kuomba msamaha kwa wale wanaokukosea. Namba 2. Namba B. Jinsi gani mchungaji naweza kutembea na Mungu? Uwe mnyenyekevu. Roho ya unyenyekevu ikae ndani yako. Mungu haendi na wenye kiburi. Mungu anaenda na wanyenyekevu. Kwa hiyo wengi leo wanasema nimeokoka, lakini ndani yake kuna mende, ndani yake kuna inzi, ndani yake kuna vitu vichafu vichafu vimekaa huko. Kwa nini? Kakosa roho ya unyenyekevu. Ana ile roho ya kujiinua, roho ya kiburi. Mungu haendi na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo unataka Mungu atembee na wewe, lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. Hata kama una nafasi gani kwenye jamii, uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais, uwe sijui mwenyekiti wa mtaa, uwe sijui diwani, uwe sijui una PhD, una masters, kwa aina yako ya elimu ulionayo, Mungu anataka uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya unyenyekevu inamfanya Mungu akupende na atembee na wewe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mahali hapo tunafundisha vitu vizuri sana, lakini kwa nini sijui watu hawapendi? Ni ishara kwamba watu wamekufa ndani, hawapendi kweli ya Mungu. Napenda uhadisi hadisi, uongo uongo, hizo ndio wanapenda. Huko moto watakutana nao. Sisi tutaendelea kumwomba Roho Mtakatifu tufundishe kweli yake. Waraka wa kwanza Petro sura ile ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Nisomee msomaji wangu.
Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana
Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee,
watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
naam ninyi nyote mujifunge unyenyekevu,
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu tunayetaka tutembee naye anawapinga wenye kiburi,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
bali anawapa neema wanyenyekevu. Roho ya neema ya Mungu inakaa juu ya wanyenyekevu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kadhalika ninyi vijana. Sisi tuliookoka ni vijana wa Yesu. Ndio maana ndani ya Yesu hakuna mzee. Sisi ni vijana wa nani? Wa Yesu. Sisi ni mahodari, tumeishinda dhambi. Kwa hiyo ili utembee na huyo Mungu, Mungu anataka uwe mnyenyekevu, uwe na roho ya kushuka, uwe na roho ya utii. Watii wazee wako, watii wazee wowote, hata kama hajakuzaa, hajakuzalia baba yako na mama yako, madamu ni mtu anayekuzidi, uwe na tabia ya kumpa heshima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema mpaka awe mzee wangu, awe babu yangu mzaa mama au mzaa baba, huyo ndo nitamheshimu. Tukiokoka tunamheshimu yoyote anayekuzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu kiburi, Mungu wenye kiburi anawapinga. Ukiwa na kiburi kiburi, Mungu anakupinga, hawezi kwenda na wewe. Ndio maana wengi wanatamani kwenda na Mungu kuishi maisha matakatifu, wanajikuta hawawezi kwa sababu ya kiburi, tabia ya kujiona unajua, tabia ya kujiona umemaliza kila kitu, unaweza kila kitu. Mungu hawezi kwenda na wewe. Ndio utaishia tu kusali, na siku moja mashetani anakushangaa, wewe si ulikuwa unaomba kwa jina la Yesu pale, mbona umekuja kwetu huku? Mbona umeletwa jehanamu? Kumbe kilichokupeleka kiburi, tabia ya kujiona huwezi kushuka. Yaani mimi nimnyenyekee huyu nani? Yaani huyu nimnyenyekee mimi kama nani? Hiyo tabia sio ya wana wa Mungu. Sisi tuliomjua Mungu lazima ujifunge unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naonaga wakati wa sifa Wa Mungu anajitahidi twende namna hii. Unakuta mtu anajitikisa tu kama boliti. Tena hapo mimi nafanya kwa spidi, yani kama hayupo, unajua ni mapepo hayo. Kwa sababu kama ndani yako kuko hai, huwezi, yani twende hivi wewe uko tu. Hiyo si hali ya kawaida, kemea. Unapojiona hivi jihurumie, kwa sababu mapepo hayawezi kumsifu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayawezi, lazima yatakuwekea uzito tu. Yaani hata sifa zivume namna gani, huwezi. Basi hata piga makofi, huwezi. Yaani kuna mtu yuko tu. Tena ni mama, wakati wa mama ndo vigelegele, shangwe. Lakini unakuta mtu yupo. Hizi ni roho za mapepo. Anajitahidi mtu wa mtu, twende hivi. Lakini unakuta mtu yani kama haoni, twende hivi. Twende namna hii. Yaani ye wala we nenda na step zako, ye toka alijua tu kufanya mikono. Tena ukuta huu mwili hautikisiki. Ni hii mikono tu inafanya. Hayo ni maroho. Kabisa nakwambia, hicho ni kiburi. Hiyo ni roho ya nini? Ya kiburi. Huwezi kumsifu hata Mungu, utamsifu nani? Utasifu wapi? Kaburini. Kama huwezi kumsifu Mungu, utamsifu nani? Kwa sababu Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu nani? Hasa wewe utamsifu nani? Huwa wakati wa sifa naangaliaga sana. Na kuna mwingine toka likauka. Bora sawa wale wageni, kwa sababu najua alikotoka huko pengine Sabato. Lakini unakuta mtu tunaye hapa siku zote na hajui kusifu. Hebu muulize mwenzako, wewe ni Sabato? Maana wale ndio wameambiwa wasisifu. Wanajua wenyewe wanachokifanya. Sisi tunasifu. Ni unyenyekevu wangu kwa Mungu, kwa matendo makuu aliyonitendea, kwa fadhili zake, kwa wingi wa rehema zake. Sikustahili niwe hai. Namuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe umekauka, huwezi hata, yani hata kufanya mikono hivi huwezi. Oh. Yesu, Biblia inasema Mungu anawapinga watu wa aina hii. Usije ukapingwa na Mungu. Mwambie mwenzako usije ukapingwa na Mungu. Anza kujishusha. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi zamani pia nilikuwa siyajui hayo. Maana nilikotokea haya mambo hamna. Kuna kakundi tu, kanakuwa kakundi kadogo pale ndo kana mahala fulani. Japo somo siwezi kulimaliza leo, ni refu. Tunatamani nifike mahala fulani. Twende namba 3. Jinsi gani mchungaji naweza nikatembea na Mungu? Jinsi gani mchungaji naweza nikatembea na Mungu? Namba 3, andika uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Sisi tuliokoka ni wavumilivu kwa kila jambo. Ndio maana unaona tunaweza tukaomba jambo moja hata miaka 10. Hata kama Mungu hajajibu tunavumilia. Naweza nikabaki kwenye maisha fulani kwa muda mrefu, lakini simwachi Mungu wetu kwa sababu hajanifanyia kama ninavyotaka. Tunavumilia tukijua kwamba iko siku moja yote haya yatakwisha. Yakobo 5:7-11. Uwe na tabia ya uvumilivu. Mungu anaenda na wavumilivu, sio wanaotaka chap chap. Hao ndo wamejaa huko kwenye maji na mafuta, kwa sababu anataka muujiza wa leo leo. Matokeo yake anazidi kuharibika, anazidi kuwa mwasi. Sisi tunavumilia. Hata Bwana usiponijibu leo, bado mimi nitaendelea kumwita Yesu ni Bwana na nitaendelea kukutumikia. Yakobo 5:7-11. Soma hapo mtumishi wa Mungu.
Biblia inasema, kwa hiyo ndugu,
Biblia inasema kwa hiyo ndugu, ndugu ni sisi tuliookoka. Ili neno linatulenga moja kwa moja kanisa. Sisi ni ndugu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nyinyi mliokoka, nini anatuambia?
Vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Vumilieni hata kuja kwake Kristo.
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi
Anatuwekea na mfano mkulima anavyovumilia mazao ya nchi yaliyo ya thamani.
yaliyo ya thamani, Huvumilia kwa ajili yake
Anavumilia kwa ajili yake
hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
hata yatakapopata mvua ya kwanza Na ya mwisho.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu,
Nanyi vumilieni, ithibitishwe mioyo yenu,
kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
Kwa maana kuja kwake Yesu kunakaribia.
Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
Ndugu, msinung'unikiane, Msije mkahukumiwa na Mungu.
Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango.
Ndugu, watoeni Manabii walionena kwa jina la Bwana,
Ndugu, Watwaeni manabii waliosema kwa habari za Yesu,
wawe mfano wa kustahimili mabaya
tuwe mfano, yani tujifunze kwao, wawe mfano wetu kwetu sisi wa kustahimili mabaya na uvumilivu.
na wavumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
Angalieni, tunawaita heri wao wenye kusubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu,
Mmesikia habari ya uvumilivu wa mtumishi wa Mungu Ayubu.
mmeuona mwisho wa Bwana,
Mmeona mwisho wa Ayubu ulivyokuwa mzuri,
ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma,
ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
mwenye huruma. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu yoyote, unataka Yesu atembee na wewe, akae na wewe, tabia ya uvumilivu kwa wacha Mungu ni lazima. Hiyo haipingiki. Si madamu Mungu hajajibu nilivyotaka, basi wewe hujaujua ukweli. Huwa hatumwabudu Mungu kwa sababu atufanyie kitu fulani. Hatuji kanisani kwa sababu mambo hayajakaa vizuri. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa. Anastahili mimi kunyenyekea, ninyenyekee chini yake. Kwa hiyo hata asiponijibu kama ninavyotaka, nitaendelea kubaki mwaminifu, nitaendelea kubaki na Yesu, nitaendelea kumcha yeye, nitaendelea kumtumikia, nitaendelea kuyafanya yote yanipasayo kuyafanya. Sasa tofauti ya kanisa la leo, hapa tumetajwa ndugu, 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 ndugu. Ndugu ni sisi kanisa. Kanisa la leo limejaa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Limejaa manunguniko. Ndio maana unaona maombi ya wengi ni ya kunungunika. Kwamba mimi nimefunga, mimi nimefanya hivi. Kabisa akitoa na sadaka yake ndio kabisa. Mimi niliwahi kutoa hata sadaka, nimechangia hata ujenzi. Mungu hauoni. Maombi kama haya huwa yanamchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoe sadaka, ufanye chochote kile kwa Mungu, si sababu ya kudai akulipe. Lazima uwe mvumilivu. Lazima ujue kabisa ninachokifanya Mungu anajua na ninachopitia Mungu anajua. Fikiria changamoto alizokutana nazo mtumishi wa Mungu Ayubu. Ingekuwa wewe je? Lakini angalia, mke wake alinungunika, aliongea vibaya, hata marafiki zake waliongea vibaya, lakini Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu vibaya. Alikaa kwenye uvumilivu na mwisho wa Ayubu ukawa bora. Lakini Biblia inasema tujifunze kwa manabii mambo waliokutana nayo, mambo waliopitia yanaogopesha, lakini walivumilia mpaka mwisho. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, sasa ninamiminwa. Unajua kumiminwa eh? Ni kuhamisha kama vile unavyohamisha maji kwenye ndoo hii ukamimina kwenye ndoo nyingine. Anasema sasa ninamiminwa na nimewekewa taji tayari. Na hii taji sio nimewekewa mimi tu, anasema na wale wengine wanaotaka wamewekewa hiyo taji. Kwa hiyo maisha ya kutembea na Yesu lazima uwe mvumilivu. Huwezi ukaenda na Yesu kama mtu wa kulalamika lalamika, wa kunungunika nungunika. Kwa sababu hatumtafuti Yesu kwa sababu ya vitu. Kwa sababu ndo maana tunawashangaa hao wenzetu walioibuka saa hii na injili za mafanikio. Tunawashangaa. Imeonekana kama Mungu wetu ni wa mafanikio tu. Mungu wetu ni wa kututendea kitu fulani. Hapana. Hatumtafuti Mungu kwa ajili ya vitu. Tunamhitaji Mungu kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi lazima tutarudi kwake. Kila mwenye pumzi atarejea kwake. Kwa hiyo afanye ninachokitaka, asifanye, mimi nitabaki kudumu katika yeye. Tuna kanisa leo linalotamani miujiza tu. Ndio maana sasa kwa sababu tunataka sana tumejikuta hatupati. Yakobo huyo anasema mwatamani lakini hampati. Kwa nini hatupati? Kwa sababu ndani yetu hatuna uvumilivu. Mwambie mwenzako jitahidi kuvumilia. Simtafute Mungu kwa ajili ya vitu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namjua mtu mmoja na mimi mwenyewe pia niliwahi kuvumilia sana. Jinsi gani naweza kutembea na Mungu mchungaji? Nawezaje kutembea na Mungu? Namba moja nimesema roho ya kusamehe na wewe mwenyewe kuwa mtu wa kuomba msamaha. Namba mbili nimesema uwe mnyenyekevu. Namba tatu nimesema uwe mvumilivu. Tende namba nne, uwe na bidii katika kufanya kazi.
Ya Mungu. Uwe na bidii katika kufanya kazi ya Mungu. Unataka Mungu aendelee kutembea na wewe, uwe na bidii katika kufanya kazi ya Mungu. Hutakiwi kuwa mvivu. Ukiwa mvivu utashindwa. Uwe na bidii katika kufanya kazi ya Mungu. Hutakiwi kuwa mvivu. Ukiwa mvivu utashindwa. Andika hivi. Namba 4, jinsi gani naweza kutembea na Mungu? Uwe na bidii katika kufanya kazi ya Mungu. Hutakiwi kuwa mvivu. Ukiwa mvivu utashindwa. Mithali 12 mstari wa 11. Mithali 12 mstari wa 11.
Nitasoma. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu.
bali anayefuata mambo ya upuuzi atakuwa na nini?
Hana ufahamu.
Hana akili, hana ufahamu.
Amen.
Kwa hiyo unataka Mungu atembee na wewe, uwe na bidii katika kufanya kazi. Kazi ni agizo la Mungu. Mungu ameagiza tufanye kazi, lakini anasema uwe na bidii pia katika kufanya kazi ya Mungu. Unafanya kazi, uko bize Jumatatu mpaka Jumapili, Jumamosi, uko bize Jumatatu mpaka Jumamosi. Shiriki kazi zinazoendelea pale kanisani kwa kuchangia, kama pana ujenzi wa kanisa, kama pana kununua mafagio, kama kuna ndoo kule chooni hazipo, kama kuna kununua viti, kama kuna mahali unaona panafaa kurekebisha, shiriki, kwa sababu sikuweza kuja kufanya kwa mikono yangu, kwa hiyo nachangia pale ambapo naona pana mapungufu. Mungu anakuona na wewe unatumia muda wako, unatumia sehemu yako ya kazi, ya nafasi yako kufanya kazi ya Mungu iende mbele. Lakini una nafasi, huna ubize Jumatatu mpaka Jumapili mpaka Jumamosi, njoo ushiriki kazi zinazoendelea nyumbani mwa Mungu, kama kufagia, kama kudeki, kupamba makanisa kanisa na kazi zingine. Nyumbani mwa Mungu kuna kazi nyingi sana. Ili uzione na uzifanye, unamhitaji Mungu akuonyeshe. Kwa hiyo lazima uwe na bidii. Hapa anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Shamba ni ulimwengu. Shamba ni nini? Kibiblia shamba ni huu ulimwengu. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu katika ulimwengu huu ambao unaishi, Mungu atakupenda, Mungu atakuwa na wewe, atatembea na wewe. Lakini hata zile kazi binafsi, wewe uliokoka lazima ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme tu nimesoma sijapata ajira niliyosomea. Hapana, kazi za kufanya ni nyingi, ni nyingi sana. Sio lazima uajiriwe. Mungu akikaa ndani yako lazima atakuonyesha cha kufanya. Usiseme nasubiri ajira, nasubiri ajira, mwaka wa kwanza nasubiri ajira, mwaka wa pili nasubiri. Kazi za kufanya ni nyingi. Uvivu ni dhambi. Ukiwa mvivu ni dhambi. Hata maombi yako kusikiwa na Mungu inakuwa ni vigumu, kwa sababu Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Yeye ndiye aliyesema asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe haufanyi kazi alafu unakula, Mungu anaona unakula laana. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye kazi. Anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, na lazima umwambie Mungu, nipe cha kufanya. Natamani nifanye kazi, natamani nisiwe mvivu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima kazi kukimbizana huko, hapana. Hata pale nyumbani, kwa mfano mama wa nyumbani, wewe ni mama wa nyumbani, nyumbani pana kazi nyingi sana kuliko anayetoka na kurudi jioni. Kazi za nyumbani ni nyingi, lakini unakuta mama yuko pale, majani anapiga hodi mlangoni, majani anachungulia hodi yuko ndani, tunaweza tukapenya tuingie huko, na mama yuko hapo. Yaani hata kuchukua tukajenga kwayo pale nyumbani hawezi. Anasema nyumba ya kwangu hii, mbona unakaa huko? Kama si ya kwako toka basi huko. Hata kama umepanga, itunze hiyo nyumba ili Mungu akupe cha kwako, aone una bidii ya kutunza nyumba ya watu. Haleluya kanisa. Hapo. Nisikilize vizuri, wewe unaona unayasikilizia huku yanatokea huku. Yapuuze. Kiyapuuza kazi kwako. Mungu anataka uyatendee kazi haya. Twende namba 5.
Hapa pana maandiko mengi, lakini nimetoa moja tu kwa sababu ya muda. Twende mbele. Namba 5, andika jinsi gani mchungaji naweza kutembea na Mungu. Lazima uwe na usafi na uaminifu. Usafi na uaminifu. Nataka kutembea na Mungu niwe na usafi na uaminifu. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12. Jinsi gani mchungaji naweza nikatembea na Mungu? Lazima uwe msafi na uwe na uaminifu.
Nasoma.
Usafi na uaminifu. Twende Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Biblia inasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako,
bali uwe kielelezo kwao waaminio
bali uwe kielelezo kwao waaminio
katika usemi na mwenendo,
katika kuongea, katika mwenendo, katika tabia,
na katika upendo na imani
katika upendo na katika imani na usafi.
na usafi.
Tena hapa sio usafi wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Wewe uliokoka kuwa msafi ni kawaida, yaani ni sehemu ya maisha ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Ukiokoka lazima uwe msafi, ujue kujiweka safi. Mwonekano hapa anasema lazima mwenendo wako na mwonekano wako, lakini anataja hapa upendo, anataja uwe na usafi na uaminifu. Kwa hiyo usidhani ule usafi wa rohoni tu, usafi wa nje kabisa. Lazima ukiokoka ujue kufua nguo zako, ujue kuweka mazingira mazuri ya nyumbani kwako, hata ya kazini kwako. Pawe na tofauti ya ofisi ya mlokole na ofisi ya mpagani, pawe na tofauti. Lazima kwako pawe pasafi, pawe panang'aa, kwa sababu asili yetu sisi ni utakatifu. Utakatifu unaambatana na usafi. Mimi Roho aweza akakaa ndani yangu alafu nikawa mchafu mchafu, huyo atakuwa sio Roho Mtakatifu, yatakuwa maroho. Roho akiwa ndani yangu lazima, kwa sababu yeye ni msafi, atanifundisha kukaa safi. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sio meno unasugulia ulimi. Unakuwa na mswaki, unaswaki meno. Hata ukiongea mbele za watu wanapata harufu nzuri kutoka kwenye kinywa chako. Hata unapomshuhudia mtu anaanza kufanya hivi, maana anapata hewa chafu inayotoka kwenye kinywa chako. Unasema nimefunga tatu kavu, kwa hiyo siruhusiwi kuingiza chochote mdomoni, hata kuswaki. Hata kuswaki. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni utakatifu. Hakuna kitakatifu kichafu. Wewe nani amewahi kumwona malaika amemshukia ana vazi jeusi, ana buibui? Umewahi kuona malaika aina hii kwenye Biblia? Wote waliotokewa na malaika waliona sura gani? Nyeupe. Mavazi yanametameta, yanang'aa. Haleluya kanisa. Sisi sio wa kuvaa mabuibui. Malaika wetu ni wasafi, wanang'aa, na sisi lazima tuwe wasafi, wasafi wa ndani mpaka wa nje. Huo ndio wokovu. Hata kama una nguo moja hiyo hiyo, ifue, ianike, isubirie huko bafuni, ifinyange kisawasawa, ikung'ute, nyosha. Kuna kunyosha kwingine kwa kutumia upepo tu, unaikung'uta hivi, makunyanzi yote yanaachia. Ukitoka pale iweke mwilini safi. Haleluya kanisa. Nakumbuka wakati fulani tulipita mimi na mama, tulipita, Yesu anatuita, hatuna hela hata kununua mafuta, tukawa tunanunua vya U vile visabuni ya U vile vinanukia, si ndio? Hivyo hivyo tunaogea, hivyo hivyo mafuta ya kupaka. Fanya hivi unajipaka. Nikikatiza hapa unaninusa perfume ya nyingi. Kumbe ya U hiyo. Sasa wanasema sina hela ya kupaka perfume. Ukikatiza majasho tu unakuwa una ushuhuda. Yaani unapita kule mtu analisikia jasho lako huku. Anasema mlokole huyu. Unakosa ushuhuda. Haleluya kanisa. Ya kuingia usafi ni lazima. Ukiokoka lazima uwe msafi. Utasimamaje sasa mbele ya watu, watakuamini nini? Wanakufuataje? Haleluya kanisa. Wanakufuataje sasa? Wanakufuata, unawaambia habari za Yesu, muonekano wako safi.
Na usafi sio lazima uwe na vitu vingi. Hicho hicho kidogo ulicho nacho kitunze. Kwani wana wa Israeli jangwani kule walikuwa na maduka ya kununua nguo? Vile vile vinguo walikotoka nao Misri, Mungu alivitunza hivyo. Haleluya kanisa. Mtu anasema mimi mchafu kwa sababu sina hela. Nikipata kazi, wewe hata ukipata kazi kama ni mchafu mchafu tu. Kwa watu wana kazi na ana hela nzuri, lakini nguo kufua ni majaribu. Yaani siku ya kufua nguo anaweza akazirundika, akaziangalia kama mkulima yule anayeangalia shamba na kurudi. Anaziangalia anasema, leo kwanza jua lenyewe si hafifu hafifu hili. Nitafua kesho. Najua kesho jua litatoka. Wewe ni mchafu. Haleluya kanisa. Una hela kununua mafuta, oga vizuri, sabuni hiyo hiyo ukipaka inapaka inang'alisha mwili. Sisi tumepaka. Tukipita hivi watu wanafikiri maisha mazuri. Siri iko ndani huko, mimi na Yesu wangu ndo tunajua tunaishije. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuchana nywele. Nywele zichanwe. So upako na kukolea, hata kuchana nywele huwezi. Wewe ukioga tu huyo una mambo mengi. Lazima uchane nywele, lazima uwe na kioo. Kwa sababu utajuaje kama uko vibaya? Wakati mwingine kunguru kunywea kwenye nywele hujui. Kioo kitakwambia umenyoa na kunguru. Alafu unaenda mbele za watu, haleluya watu wa Mungu, Yesu anaokoa. Watu wanaona kinyesi kilichoko kichwani kwako. Ya kuingia hayo. Ukiokoka ni smart. Amina. Haleluya kanisa. Usmati wa ndani na wa nje pia. Ninaposema mimi nimeokoka, Yesu anakaa ndani yangu, hata nje kunaeleza hivyo. Si unioni kwenye vitu vya ajabu ajabu. Huwezi kuona ninafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini vile vile maisha yangu lazima ya kujitambulisha kwao. Ndio Timotheo hiyo inatueleza vizuri. Twende andiko lingine hapo hapo kwenye usafi. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 11. Nafikiri nitaishia hapo. Hizo pointi zingine tutaendelea nazo kesho kwenye maombi ya mfungo. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 11.
Tasoma. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume,
Walakini si mwanamke pasipo mwanaume,
wala mwanaume pasipo mwanamke,
wala mwanaume pasipo mwanamke Katika Bwana.
katika Bwana.
Endelea.
12 anasema, maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume,
Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume,
vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke.
Vile vile mwanaume naye anazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ndani ya wokovu hatuna kusema anayetakiwa kuwa msafi, anayetakiwa kuwa na mwenendo mzuri, anayetakiwa kuwa mfano ni mwanamke tu. Nilikuambia pale mwanzo, sisi sote sisi mbele za Mungu ni nani? Ni mabibi harusi wa bwana harusi nani? Kristo Yesu. Kwa hiyo si mwanamke wala si mwanaume, lazima uwe na mwenendo unayestahili kwenda na Mungu. Kwa mwenendo huo, kwa tabia hiyo, kwa usafi wako, Mungu atatembea na wewe. Sasa wengine wakuta wanabaki tu kwenye usafi wa nje, ndani kule mchafu. Lazima utakatifu unaanzia ndani, unatoka nje. Bwana asifiwe sana. Ndani ukimpata Roho Mtakatifu atakufundisha hata namna ya kuwa msafi kwa namna ya nje kabisa, nakwambia. Kwa sababu sifa ya Roho Mtakatifu ni mwalimu. Atakwambia kipindi hichi kigumu unachopitia, huna hela ya kufanya haya, huna hela ya kufanya hivi, ishi hivi, enenda hivi, na utaonekana msimati mbele za watu. Maana yeye anajua wakati unaopitia, anajua majira haya ni lazima upitie, kwa sababu wao hawana bwana, bwana wao ni shetani. Kwa hiyo wanakunja hizi, wanafanya hivi, ni ishara yao, ni salamu. Kwa hiyo unaposuka hii misuko ya kushusha hivi, hiyo ni saluti. Yani muda wote msuko ukikaa kichwani, shetani anasema napokea heshima kutoka kwako. Si kila kitu tunafanya, tunajitunza nafsi zetu. Itunzeni nafsi yenu na lile kundi ambalo Mungu ameliweka chini yetu. Sisi kwa maisha yetu tutakiwa tuwe sababu ya wengine kuvutwa kuingia kwenye uokovu, kwamba ninapendezwa na mwenendo wa yule, ninapendezwa na tabia ya yule, ninavutiwa na kijana yule, acha na mimi niokoke. Sasa huwezi kwenda na Mungu na misuko ya aina hii na misuko nyingine ile ya kuweka pembe moja hapa na pembe nyingine hapa.
Yale ni mapembe ya shetani. Acha nikwambie upone, wewe unayependa misuko hiyo. Yale ni mapembe ya nani? Ya shetani. Sijasema umwangalie mtu yoyote, wewe niangalie mimi huko. Huo ni umbea nao. Kwa sababu hata kama ulisuka umefumua, sasa leo ndo naanza kuangalia waliosuka hivi wako wapi? Wewe mwenyewe mbona umelisuka na ukafumua? Misuko nawaambia, misuko inayemsaluti shetani ni ile ya kuweka mapembe. Si mnaijua ile? Wengine mnawasuka hata watoto wenu. Sasa nimemsuka mwanangu, nimemfunga tatu. Tatu gani ile? Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeokoka na unataka Yesu atembee na wewe, alafu na mamisuko ya ajabu ajabu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kukaa ndani yako. Hawezi kwenda na wewe. Lazima uyaache. Ndio maana gharama, maisha ya kutembea na Mungu ni gharama. Bwana asifiwe sana. Ni gharama. Sasa eti umeokoka, eti huna gharama yoyote. Kucha unabandika, malisiputiki sijui yanaitwaje yale. Lisiputiki unapaka, kope unabandika, manywele ndo hayo, umlegezo ndo huo, mifao ya ajabu ajabu. Sisi tukiokoka jinsi zilizochanika tuvai. Angalia jinsi la wanaume yoyote yule. Mwangalie mwanaume, angalia jinsi lako. Na kuruhusu jiangalie kama hujavaa jinsi safi. Jinsi lililo katika katika lile nayo ni ishara kwa shetani. Unajua maana ya matobo matobo eh? Hamjui, ndio maana wanavaa hawajui. Ile ni ishara mbaya. Umeyaharibu maisha yako mwenyewe. Vaa nguo iliyotoboka inawakilisha umaskini, ufukara. Sasa leo zinauzwa, ziko dukani, zishachanika, zinabashiri ufukara kwako, zinabashiri umaskini kwako, lakini ni ishara mbaya mbele za Mungu. Haleluya kanisa. Unaniambia mchungaji, hilo andiko liko wapi? Kitabu cha Mwanzo. Utamwona Adamu alivaa vazi la majani, si ndio? Mungu alimwacha na lile vazi. Si lilikuwa majani, unajua haiwezi kusitiri vizuri, eh? Yanaachia achia majani. Ukijifunga ndio jifunge majani ya mgomba, huwa lazima yatapasuka pasuka. Akamvua yale majani akamshonea kanzu, si ndio? Kwa nini? Ni ishara mbaya kwa Mungu. Leo mtu anatoa 30,000 anunua vazi dukani limeshachanika chanika. Sisi tukiokoka tuvae hivyo vitu. Itunzeni nafsi yenu na lile kundi ambalo Mungu ameliweka mikononi. Lazima tujichunge, tujitunze, usafi wa nje, usafi wa ndani pia. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako leo walokole na tunawaona mpaka kwenye mastage, tunafuatilia kwenye ma YouTube huko, kwenye TV hizo zinazoitwa za kiroho, unaona stejini wamepanda waimbaji wana kasoro zote kuanzia mwilini mpaka kwenye mavazi. Huko tulikotoka kanisa lilikuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Kanisa lilikuwa smart sana. Yaani mtu aliyokoka ukimwona smart sana. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kabisa kule kwetu kuna bwana mmoja alikuwa ameokoka. Yule bwana alikuwa muda wote ukimwona tai iko shingoni, amechomekea nguo yake vizuri, hata kama imepauka kabisa, imechoka miaka ile ya zamani, lakini unakuta amechomekea, yani anajitahidi kujiweka katika, walikuwa wanaonekana hivi. Tai muda wote iko hapa, tai muda wote. Nasema mbona wewe amevaa hivi? Anasema ameokoka huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe walikuwa wanajaribu kujitunza, kujiweka tofauti na watu wengine. Leo mtu anataka kutembea na Yesu, alafu anataka na maisha ya dunia yote aende nayo. Haiko hivyo. Yesu hawezi kwenda na wewe. Sasa nini kinawatesa? Sikapendeza, kaweka makatani kichwani. Na hii ilikuwa shughuli kuzitoa katani kichwani. Lakini namshukuru Mungu, saizi ameelewa. Hii ya kuoga nusu mwili hiyo ni ya wapagani kule. Mimi natakiwa nijioshe kuanzia utosini mpaka unaoga hapa. Na wengine hawaogi kabisa, analiloweka anajifutafuta, yaani anaogopa kuchafua nywele, anajifutafuta. Sasa uogaji gani? Haleluya kanisa. Anasema utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Hivyo vitu vina gharama, alafu vina gharama sana. Sasa 30,000 naye tupa huko, si bora nimpe Mungu, bora tuwekee humu, tunapoenda kwa ugonjwa tuibebe.
Wabebee wahitaji, unaiweka kwenye katani, halafu baadaye siku 7 uogi, kichwani uogi, na unatamani Mungu atembee na wewe. Haiko hivi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo kwenye pointi ya 5, andiko la mwisho. Andiko la mwisho Ufunuo 2, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Imesema usafi na uaminifu. Usafi na uaminifu. Nataka Mungu atembee na wewe, uwe msafi na uwe mwaminifu. Ufunuo 2 mstari ule wa 10.
Biblia inasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Biblia inasema Usiogope wewe uliokoka mambo yatakayokupata.
Tazama huyo ibilisi amewatupa baadhi yenu gerezani,
Tazama huyo shetani atawatupa kwenye shida, atawatupa kwenye tanuru la moto, atawatupa kwenye njaa.
ili mjaribiwe.
Ili mjaribiwe.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Nanyi mtakuwa na dhiki majuma 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata ikikubidi kufa, baki kuwa mwaminifu.
nami nitakupa taji ya uzima.
Nami nitakupa wewe mwaminifu taji ya uzima. Sisi tuliokoka tunapopita kwenye majaribu ya aina yoyote, yawe ya kishetani, yawe yaliyosababishwa na mazingira niliyoingia, niliyopitia, lazima nibaki kuwa mwaminifu hata ikinibidi nife, acha nife, lakini nibaki kuwa mwaminifu. Mchele saizi umeshuka 2000 labda. Yeye bosi wako bado anajua mchele 2500. Amekwambia mchele kilo 8 utanunua au kilo 10 kwa 2500. Wakati super ni 2000. Unaenda kule umefanya manunuzi, zimebaki vichenji chenji. Mwambie bosi, mchele uliandikia 2500, saizi ule wa 2500 ni 2000. Kwa hiyo change yako hii hapo. Si unamwogopa huyo bosi, unatunza utakatifu wa kutembea na nani? Na Mungu. Umewekwa kwenye idara fulani kule kazini, wamekuweka kwenye kitengo cha manunuzi pale kazini, vichenji chenji rudisha. Sasa unakuta mtu anamwambia, yani kitengo hicho uliopata hicho, yani ningekuwa mimi mwaka mmoja tu nina nyumba kali. Ili uibeibe uwe na nyumba kali. Alafu baada ya hapo ni heri ukose hiyo nyumba kali ufike mbinguni, si ndio? Umeweka kwenye eneo lolote, kwenye duka la mtu, wewe umeokoka, mtu amekuweka kwenye duka lake lina vitu vingi, hawezi kupiga hesabu. Uwe mwaminifu hata ikikubidi kufa. Sio kwa sababu najua hapa mavitu yamerundikana hivi hivi, kweli nikiondoka na pakiti ya sukari atajua kweli huyu. Unaondoka nayo. Hautaisha sukari tu, kesho kutwa utaondoka na pakiti ya viberiti. Siku nyingine utaondoka na pakiti ya kiroba cha unga.